Haijawafikia, lakini mimi na wewe tumeonana, ni huruma za Mungu. Haleluya! Hebu tumshangilie tena Bwana Yesu. Amen, amen. Wengi mnanifahamu kwa majina yangu, ninaitwa Pastor Sara Elneus Daudi Msolwa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni mama wa watoto watatu, wa kiume wawili na binti yetu mmoja, na yeye ni Glory, na leo amekuja kuwa pamoja na sisi. Haleluya, amen. Lakini sijaja mwenyewe peke yangu, niko na bosi wangu, askofu wangu na mchungaji wangu aliyenikubali na kunipaka pia mafuta kuyasimamia makanisa ya Pentekoste Hefsiba. Haleluya! Ujue ni neema na ni kibali, sio wote tunaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mke wa mchungaji na mama mchungaji. Haleluya! Lakini ukiwa mama mchungaji wewe unaitwa, ila ukiwa mke wa mchungaji ni hatari sana. Mchungaji ajiangalie, kanisa linaweza likabomoka. Haleluya! Lakini mahali hapa mna watumishi, mna mama mchungaji, mna mchungaji. Maanake hawa ni kitu ambacho kimeungana. Haleluya! Huduma yao ni moja, wana wito wa aina moja. Haleluya! Basi kwa heshima kubwa tusimame tuweze kumleta baba. Basi piga makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya! Amen, amen, amen. Endelea kushangilia, shangilia Bwana wa mabwana, shangilia Mfalme Yesu. Haleluya!
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya! Mwambie jirani yako hongera sana kufika nyumbani mwa Bwana. Basi unaweza ukakaa. Nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mungu tena kuwepo tena mahali hapa, na kwa heshima ya rafiki yangu ndugu yangu mchungaji Fanueli pamoja na mama Fanueli. Mungu awabariki sana. Hebu tuwapigie makofi wazazi hawa wazuri sana. Hayo makofi mbona kama wivu? Piga tena makofi kwa ajili ya wazazi wetu. Amen. Yaani wewe unafaidi sana kuwa na wazazi kama hawa. Haleluya. Haleluya. Na mimi natamani kila wakati niwepo hapa. Amen. Basi tunaendelea na ujumbe wetu wa jana. Kwa wasionifahamu, ninaitwa Bishop Elneus Daudi Msolwa, ni Mbena niliokoka. Kichwa cha ujumbe nilisema Mkristo na elimu ya fedha. Mkristo na elimu ya fedha. Namba moja nikasema fedha ni chombo cha mabadilishano ya mali. Ni kitu kizuri kwa waaminio na kwa wasioamini. Nikasema fedha sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaingia kwenye kipengele cha pili kile, nikasema fedha hutawaliwa na roho ya shetani iitwayo mamoni. Hebu tuseme wote mamoni. Mamoni. Sema tena mamoni. Mamoni. Haya, mamoni maana yake nini? Wale ambao walikuwepo jana. Eh? Dada pale nataka kuwasaidia. Ehe, wewe mwenyewe, wewe ehe. Wasaidie. Mamoni maana yake nini? Ndio brother hapo.
Ni roho ya kupenda fedha.
Safi, mpigieni makofi na vigelegele. Nilisema ni roho ya kupenda nini? Fedha. Hiyo ni inaitwa mamoni. Na nikasema kwamba hii roho imekamata sana kwa Wakristo. Wana roho ya mamoni ambayo inawazuia wasio waaminifu kwenye zaka, wasio waaminifu kwenye dhabihu, wasio waaminifu kwenye michango. Kwa nini? Kwa sababu wanaipenda sana pesa kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasoma ile Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 10. Lakini leo naomba tusome tena Mathayo 6 ule mstari wa 24. Mathayo 6 mstari wa 24.
Biblia inasema, hakuna mtu awezaye kutumikia
Ehe.
Anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
Kwa maana atamchukia huyu
kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu,
na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu
ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
na kumdhalau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Sasa andiko hili halimaanishi kwamba usiwe na mali, haimaanishi kwamba usifanikiwe, lakini Mungu anachozungumzia mahali hapa ni kwamba usiingie kuipenda mali kuliko Mungu. Haleluya! Anastahili kupendwa ni Mungu peke yake, lakini mali maana yake tunatakiwa kuitawala. Kama ni fedha uitawale, lakini sio ikutawale. Hasa wengine kwa kusoma hili andiko wakaanza kufikiri kwamba pengine mali ni mapepo au mali ni dhambi. Hapana, Mungu amekusudia tuwe na mali, lakini usipende mali kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mshike jirani yako mwambie usipende mali kuliko nani? Kuliko Mungu. Kwa sababu ukiipenda mali, maana yake ni kwamba tayari mamoni anakuwa amepata nafasi kwenye maisha yako. Ukiipenda mali hutamheshimu Mungu. Ukiipenda mali utashindwa kuja kanisani, utashindwa kuwa mwaminifu. Kwa nini? Kwa sababu mali inakuwa imechukua nafasi kubwa kwenye moyo wako. Haleluya. Sasa ndio maana Yesu hapa akasema hatuwezi kutumikia mabwana wawili, kwa sababu nyuma ya pesa kuna roho ambayo inaitwa mamoni, ambayo inakamata watu wasimheshimu Mungu. Jana niliwaambia ya kwamba unaweza ukashangaa Mungu amekubariki, lakini unakuwa ni mchungu sana kwenye habari ya zaka, unakuwa mchungu sana kwa habari ya michango, unakuwa mchungu sana kwa habari hata ya dhabihu. Maanake hiyo roho ikiwepo ndani, ujue kabisa wewe unatawaliwa na roho ya mamoni. Haleluya. Maanake mali ndio inakuwa kama Mungu wako. Na nikawaambia ya kwamba kile ambacho nakipenda sana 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 zaidi ya Mungu, maanake hicho ndicho ambacho umekifanya kwa Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu anayestahili kupendwa sana kuliko hata yule mume, kuliko hata yule mke ni Bwana Yesu. Hebu tumpigie makofi na vigelegele katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usitumikie mali. Tunachotakiwa kumtumikia nani jamani? Mungu. Hebu tuendelee mbele kidogo. Hapa nimesema hatuwezi kumtumikia Mungu na mamoni. Kila atumikiaye mamoni hukosa maisha ya amani, japo huwa na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Anayetumikia mali, anayetumikia hii roho ambayo inaitwa mamoni, hata kama atakuwa na nyumba nzuri, hata kama atakuwa na biashara nzuri, hata kama anakuwa na fedha, nataka nikwambie, mara nyingi anakosa amani, anakuwa hana amani. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maisha yake anatumikia hii roho ambayo inaitwa mamoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amani kwenye maisha inaondoka. Nimeona kuna watu wana nyumba nzuri, wana gari nzuri, unakuta mambo yao yako safi, lakini amani kwenye maisha yao haipo. Wakati mwingine amani kwenye ndoa haipo. Maanake ile fedha ambayo walionayo wanashindwa kuitawala, inawatawala. Kwa hiyo kwa namna hiyo ile fedha inaanza kuwaongoza kwenye mambo mabaya. Kama ni mwanaume unakuta inamuongoza kwenye uzinzi, wakati mwingine inamuongoza kufanya mambo ya ajabu, au inamuongoza kwenye ulevi. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kuitawala ile fedha. Kwa hiyo amani inaondoka kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu anatumikia hii roho ya mamoni, anatumikia mali. Kwa hiyo mali inamtawala, mali inamuongoza. Kwa namna hiyo, wakati mwingine unaweza ukashangaa amejaa kiburi, wakati mwingine amejaa dharau. Kwa nini? Kwa sababu anashindwa kuitawala ile pesa, ile pesa inamtawala yeye. Lakini sisi tuliokoka tunatakiwa kuitawala pesa.
Amina.
Hata kama benki ungekuwa na milioni 500, unakuwa uko simple. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko vizuri. Wakati mwingine hakuna anayejua. Hapo unakuwa umeshinda roho inaitwa mamoni.
Hello. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hebu mshike jirani yako mwambie ishinde roho ya mamoni. Watu wanasema, watu wa mataifa wanasema pata pesa tujue tabia yako. Haleluya. Ukiwa huna pesa, nataka nikwambie, wakati mwingine tutakuona ni mtakatifu, wakati mwingine tutakuona ni mwaminifu na kuja kanisani. Nataka nikwambie, ibada zote utakuja, Jumapili utakuwepo na mapambio utaimba, wakati mwingine na kufunga utafunga, lakini ukipata pesa, hapo ndipo tutajua ya kwamba hiyo roho ya mamoni umeshinda au hujaishinda. Wakati mwingine ukipata pesa, nataka nikwambie hata ibadani inakuwa bize bize bize. Haleluya. Bize inaanza. Kwa nini? Kwa sababu unashindwa kuicontrol pesa, lakini pesa inakucontrol wewe. Wengine wamepata pesa, nataka nikwambie, dharau zikaanza kuonekana, wakaanza kudharau wengine, wakaanza kuona wengine sio kitu, eti kwa sababu ana pesa. Wakati hana pesa, tuliona huyu ndio mwaminifu, tuliona huyu ndio wa baraka, lakini alipopata pesa, nataka nikwambie tabia yake ilibadilika. Huyo ukiona namna hiyo, maana yake ni kwamba anatawaliwa na roho ambayo inaitwa mamoni. Nimeona kuna ndoa nyingi wakiwa hawana pesa, wana amani, wanacheka mpaka jino la mwisho. Nataka nikwambie, hata kama mazingira magumu, unakuta wana amani, wanakula mlenda wana amani, wanakula dagaa wana amani. Ngoja wapate pesa. Wakipata pesa, unashangaa baba kwenye nyumba ghafla anaanza kununa, ghafla unashangaa anaanza kuwa bize, hata mke wake anaanza kumdharau. Ayayayayayaya. Ukiona hivyo ujue